Kilio chetu. Mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu. Tunakukaribisha kabisa mtazamaji wetu wa ITV. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwanza mpaka sasa maandalizi katika siku ya Mei Mosi katika mkoa wa Dar es Salaam yamefikia wapi na hali ikoje na shughuli itafanyika wapi ukiachana na hii ya kitaifa?
Asante. Kwa mpaka hivi sasa maandalizi naweza nikasema tumefikia kwa kiwango cha asilimia 99. Kwa sababu 1% ni vitu vile vichache ambavyo vingine vinakamilika kwenye siku ya tukio husika. Na kwa upande wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, maadhimisho yatafanyika kwenye uwanja wa Uhuru ambao tunatambua kwa jina la Shamba la Bibi. Kwa hiyo pale ndio maadhimisho yatafanyika, na hivi leo mpaka muda huu ninavyozungumza sasa hivi yanaendelea kule matamasha ya Bonanza. Bonanza zinaendelea kwa michezo mbalimbali, ikiwa ni mpira wa miguu, mpira wa mikono, kukimbiza kuku, karata na michezo mingine mingi ambayo inaendelea.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, mtu anaweza akauliza shirikisho hili malengo hasa na kazi zake za msingi hasa ni zipi? Na mama, kumekuwa na vyama vingi sana vinavyofanya kazi, vinavyosimamia masuala ya wafanyakazi.
Tunapozungumzia shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, ni yule baba, tunasema ni baba ambaye ana watoto. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kusimamia vyama ambavyo vimeundwa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi. Na vyama hivi ambavyo vimeundwa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi viko vingi kwenye kila idara. Kwa mfano kuna TARGU ambao hawa tunaita ni vyama vya serikali, vyama vya wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Lakini tuna vyama vya wafanyakazi wa reli, tuna walimu, tuna vyama vya wafanyakazi wa bandari, tuna waandishi wa habari. Kwa hiyo hao wote wamejengwa kwenye shirikisho ambayo ndio msimamizi. Ni kama vile tukizungumzia kwenye michezo, kuna rais wa shirikisho ambayo amechukua michezo yote, yeye ndio anaisimamia, anaicontrol. Kwa hiyo shirikisho ni taasisi ambayo inayosimamia vyama vya wafanyakazi vyote nchini Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo kazi zake na majukumu yake makubwa, kwanza wanahakikisha kwamba vile vyama vya chini vinafata misingi ya kiutendaji kwa mujibu wa chama husika, kwa kuwasimamia watumishi na kuchukua changamoto za watumishi kuzipeleka mahala husika kwa mijadala. Kwa sababu coordination kati ya serikali na watumishi inategemea sana hili shirikisho. Lakini mategemezi makubwa ya hili shirikisho kutegemea kwenye vyama. Kwa hiyo ikichukuliwa inaletwa kwenye shirikisho, wao wanakaa na kuchukua mijadala pamoja na serikali kwamba nini kifanyike, kipi kiwekwe, kipi kitolewe, maslahi yapi ya watumishi ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi na maslahi yapi ya watumishi ambayo yanatakiwa kuboreshwa. Kwa hiyo shirikisho limechukua uwanja mpana sana kuhakikisha kwamba watumishi wanaishi kwenye mazingira bora, wanafanya kazi wakiwa na morali nzuri, na kuhakikisha kwamba pia wanaisaidia serikali kuweza kuwasimamia hao watumishi kwenye utendaji wao wa kazi.
Kumekuwa na maneno kwamba TUCTA mmekuwa mkionekana tu labda wiki za mwanzoni hizi za mwishoni mwa mwezi wa 4, kwa sababu kuna siku ya Mei Mosi. Baada ya hapo hamuonekani mpaka inakuja Mei Mosi nyingine tena. Hili likoje?
Hapana. Kimsingi kwamba TUCTA inafanya kazi muda wote. Muda wote inafanya kazi. Lakini tunasema inaonekana kipindi hiki kwa sababu ndio kipindi ambacho wananchi wote duniani au wafanyakazi wote duniani wanaadhimisha tukio la msingi sana ambalo tunasema ni siku ya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo mratibu mkuu wa tukio hili lazima awe baba ambaye ndio shirikisho, na ndio maana anaonekana sana kwa kipindi hiki. Lakini muda wote TUCTA yuko anafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba vyama vyote vya wafanyakazi ili viweze kupeleka changamoto zao kwenye eneo husika, lazima kwanza wapite kwenye shirikisho. Kwa hiyo hata kama Inatokea kwamba kuna mwingiliano wa majukumu kati ya shirikisho na vyama vya wafanyakazi, lakini bado shirikisho litasimama pale kuhakikisha kwamba chama kile kimechukua yale ambayo yanatakiwa kuchukuliwa na kuyapeleka sehemu husika. Kwa hiyo shirikisho linafanya kazi muda wowote. Kuonekana kimsingi inaonekana sasa hivi kwa sababu tu ya kwamba ndio kipindi chenyewe cha tukio. Kwa hiyo lazima shirikisho lionekane kwa sababu ndio baba mwenyewe anayeshikilia vyama vingine.
Chama kama chama kina shughuli gani ama kazi gani zinazoendelea labda katika labda kila siku tofauti na hii siku ya Mei Mosi?
Tukizungumzia chama kama chama sasa tunaingia kwenye kila idara ambayo inayosimamisha chama. Na kazi kubwa ya chama, nichukulie mfano tu TUGHE, ambapo tunasema ni wafanyakazi wa serikali kuu. Hawa wenyewe wanasimamiwa na TUGHE. TUGHE ndiye ambaye anayewaratibu wafanyakazi wote wale wa serikali kuu. Sasa jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha maslahi bora kwa mfanyakazi mahala pa kazi. Haijalishi kwamba anafanya kazi sehemu gani, lakini maadamu tu kwamba yuko serikali kuu, lazima ahakikishe kwamba anajenga maslahi bora kwa mfanyakazi mahala pa kazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anahakikisha kwamba huyu mfanyakazi anayefanya kazi kwenye eneo husika kusiwepo na mkanganyiko au mgogoro kati yake yeye na mwajiri wake. Lakini jambo la tatu, yeye ndio atakayemsemea huyu TUGHE, ndio atakayemsemea yule mfanyakazi pale. Unajua mara nyingi wafanyakazi tukiwa mahala pa kazi, ikitokea kuna changamoto kati yako wewe na bosi wako, wakati mwingine tunapata uoga sana kusema jambo lolote kwa bosi. Yaani hata kama unaona kabisa kwamba hili bosi kanionea hapa. Sasa ili kuzungumza kwamba bosi umenionea hapa, huwa inaleta changamoto kidogo. Kwa maana hiyo kuna mtu anayekusimamia, na anayekusimamia ndio huyo sasa tunamuita TUGHE, ambaye ndio chama sasa cha wafanyakazi. Sasa huyu TUGHE akienda kwa ule mwajiri, ikatokea pale pale kwenye eneo la kazi kwamba mwajiri hajamuelewa na kunahitaji kwenda mbali zaidi. Sasa huyu TUGHE itabidi amtafute huyu mtu anaitwa TUCTA kwamba bwana, sehemu yangu ya kazi kuna mgogoro, lakini nimejaribu kuzungumza nao, naona kuna changamoto kidogo. Sasa naomba TUCTA kupitia katibu mkuu au kupitia rais wa shirikisho mnisaidie hili kulifikisha kwa waziri au mwenye dhamana yake au kulifikisha ngazi husika inayotakiwa ili kuweza kulitatua hili tatizo.
Naam.
Kwa hiyo huo ndio mpangilio mzima wa chama cha wafanyakazi unavyofanya kazi mahali pa kazi.
Unahisi kwa sheria jinsi zilivyopo kwa sasa zinatoa wigo kwa vyama hivi kufanya kazi zao kwa umakini zaidi na kwa ukubwa zaidi?
Ndio inatoa wigo tena mpana sana, na tunashukuru Mungu kupitia wizara na kupitia Mheshimiwa Rais, sasa hivi vyama vya wafanyakazi vinafanya kazi kwa uhuru sana. Kwa nini nasema hivi? Kwamba inapotokea kuna changamoto yoyote na sehemu yoyote, chama kinakwenda moja kwa moja kuonana na mwajiri, na atakapofika pale, huyo kumbuka, huyo kiongozi wa chama pia naye ni mtumishi wakati mwingine. Kwa mfano kama labda mwenyekiti wa wilaya labda anatoka miongoni mwa wafanyakazi, lakini pia na yeye ni mwajiriwa. Kwa hiyo anapopata mwanya wa kwenda kuonana na mwajiri, yeye anaenda kama amevaa koti la chama. Haendi pale kama Mpolo, naenda pale kama mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wilaya fulani kuzungumza na mwajiri. Na waajiri kwa kweli wako open sana kutusikiliza na kutatua changamoto zetu, na tunashukuru tunashirikiana nao vizuri sana sana sana.
Bado kuna maeneo wafanyakazi wamekuwa wakikosa haki zao na stahiki zao. Tumekuwa tukishuhudia hata kwenye taarifa mbalimbali. Nyinyi kama chama mna programu gani maalum za kuhakikisha msisubirie tu kwamba kuletewa taarifa kwamba watu wafanyakazi sehemu fulani labda wa haki zao stahiki zao kidogo kumekuwa changamoto, kuhakikisha na nyinyi mnakuwa wa kwanza kung'amua na kuyazungumzia kuliko kusubiri ile mpaka watu wameandamana wamekuja mezani?
Mnaweka mazingira namna gani katika hilo?
Tunachopambana nacho sasa hivi, kwanza kutoa elimu kwa wanachama, hicho ndio cha kwanza. Lakini pia kuhakikisha waajiri wanawasomea sheria za utumishi wale waajiriwa wao. Akishapata tu ajira hakikisha kwamba amempa sheria zote za utumishi wa umma. Kama ni mtumishi wa sekta binafsi, basi ampe sheria kwamba wewe ni mtumishi, unayo 1 2 3 ya kuyafanya, na mimi kama mwajiri nitakufanyia 1 2 3. Sasa inapotokea kuna changamoto ipo, sasa tunajaribu kuwaambia wanachama kwamba ukiona kuna changamoto ipo, jaribu kufika kwenye uongozi husika, kwa sababu sasa hivi vyama mpaka kwenye matawi vipo. Na tukizungumzia tawi ni lile kundi la watu wachache ambalo lipo kwenye sehemu husika. Kwa hiyo kule kwenye matawi kuna viongozi pia. Kwa hiyo kabla kitu hakijaenda juu, ina maana wale viongozi wa matawi sasa wanatoa taarifa kwa ngazi tunaita organogram, kwamba huyu mwenyekiti wa tawi atatoa taarifa kwa mwenyekiti wa wilaya, bwana, kwenye sehemu yangu hapa kuna shida 1 2 3, naomba msaada. Yule kiongozi wa wilaya kama ataweza kuonana na mwajiri moja kwa moja akazungumza naye akaisha, yataishia pale. Lakini kama ikitokea kwamba amefika kwa mwajiri, wamezungumza, hawajaelewana, na ni jambo ambalo ni gumu kutokea. Kama hawajaelewana, tunakwenda kwenye ngazi ya mkoa, ambapo huyu mwenyekiti wa mkoa sasa yeye ataonana, anaweza kwenda kwa RAS au anaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa au kwa katibu tawala wa mkoa, wakayazungumza. Kama ameshindikana pale, yanaenda ngazi ya juu. Kwa hiyo inaenda kwa chain hivyo, na ndio maana sasa hivi ukiangalia matukio yale ya unyanyasaji wa watumishi yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Na kama unakumbuka kipindi cha nyuma, waziri mwenye dhamana yake alikuja akasema kulikuwa kuna mwingiliano kidogo wa wanasiasa kuwaingilia watumishi mahala pa kazi, kwamba mwanasiasa amekaa tu yeye mwenyewe anakurupuka tu moja kwa moja ameenda kwa mtumishi, akifika pale yani haulizi, yeye ni kusimamisha, chukua, kamata, weka ndani, simamisha, chukua, kamata, weka ndani. Nafikiri hiyo ilikuwa ni kero kubwa sana. Kwa hiyo bado tukapita kwenye mlolongo ule ule mpaka kufika kwenye shirikisho, wakakaa mezani, waziri mwenye zamana akaja na tamko kwamba wanasiasa tuache kuingilia majukumu ya watumishi. Kila mtumishi anapopata kosa kuna mabaraza yapo, peleke kwenye baraza lake, majadiliano yafanyike, ionekane kama kweli amekosea, baraza litamwajibisha na sehemu yake husika itamwajibisha.
Naam, Mei Mosi sasa ni siku ya hapo kesho. Tunategemea nini hasa ama tunatarajia nini katika siku ya hapo kesho?
Kwa kweli hilo swali zuri sana ambalo nitegemea nikifika nikiulizwa la kwanza, mategemezi makubwa kwa mama. Unajua rais wetu anapenda sana kutumia misemo nahau nahau, mesali nini. Sasa kuna nahau moja huwa inasema dash dash ni deni. Huku nyuma sijui anasemaje?
Dash dash ni deni.
Kwa maana ya ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Kwa hiyo mama mwaka jana alituahidi kwamba mwaka huu mniache, ila mwakani nitakuja na kitu. Kwa hiyo tunachotegemea, mategemeo makubwa sana wafanyakazi, na ndio maana hata kauli mbiu yetu inasema pale maslahi bora ndio kilio chetu sisi. Kwa hiyo tunategemea mama atakapokuja atasema neno ambalo kitapunguza hichi kilio au kuondoa kabisa. Hayo ndio mategemeo makubwa. Lakini kama watumishi pia, kwa kauli ya mama itatusaidia pia kuongeza morali ya kazi. Sio kwamba hatuna morali ya kazi, hapana, na tunafanya kazi vizuri kabisa. Lakini ongezeko la kitu fulani kwa mtumishi ni kama vile unampa motisha badala ya kumpa ile ya moja kwa moja kwamba chukua hii sasa na kuongezea huku, mtumishi anapata kidogo uwezo wa kusema sasa hata napotembea ninatembea nikiwa na nguvu kwamba nina kitu kipo, kuliko vile kumwacha yuko moja kwa moja kwa muda mrefu. Unajua sasa maisha yamepanda na kila kitu kiko juu, na sasa hivi kila kitu kimepanda. Ukienda kuuliza utasikia Ukraine, Urusi, Ukraine, Urusi. Lakini sasa basi hiyo kupandishwa kwa kila kitu kwa Ukraine na Urusi ije na kwa watumishi.
Naam.
Tupate na sisi vyetu, tusingizie hivyo hivyo Ukraine na Urusi wamesababisha sisi tupandishe.
Naam.
Ukiangalia matarajio ya wengi ni ongezeko, lakini tuangalie sasa katika swala zima tofauti kwa maana ongezeko, je, pia kuna mazingira mengine mazuri yameandaliwa huku?
Ndio.
Tunamaanisha yani tunapo ongezeko tunatamani ongezeko, lakini pia yale mazingira rafiki ya kusababisha ongezeko hili likaonekana kuwa lina tija. Maana ongezeko linaweza likaja, lakini mazingira yakoje?
Ndio. Mazingira yalishaandaliwa na kwa sababu hicho kilishakuwa ni kilio cha muda mrefu. Kwa hiyo kupitia vyama na kupitia shirikisho la vyama vya wafanyakazi likapeleka maombi. Huwa tunasema tunaomba kwa serikali, hatuilazimishi, lakini tunaiomba. Kwa hiyo yakapelekwa maombi na yakapelekwa mapendekezo. Waziri mwenye dhamana akakaa mezani na shirikisho na vyama kuona kwamba nini kinafanyika, na ukaja mwelekeo wa kwamba sasa wakateua timu maalum ambayo hiyo timu ilikuja kwa wafanyakazi kuweza kuangalia kwamba hawa wafanyakazi wanatakiwa wafanyiwe nini, kama kuongezewa ongezewe vipi, na kama kuwawekea mazingira rafiki wawekewe mazingira rafiki yapi. Mwisho wa siku timu ikarudi na ripoti. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mchakato ambao tayari ulishafanyika, na ndio maana tunasema tunategemea kwa safari hii mama atakuja na kitu kizuri ambacho kitatufanya tufurahi.
Ukiachana na ongezeko katika upande wa miundombinu, mnahisi pia ni eneo lipi hasa inabidi liangaziwe zaidi katika swala zima la ufanyaji kazi kwa ujumla, mazingira na kila kitu, kipi hasa pia maeneo yapi yanapaswa kuangalia zaidi nyinyi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi?
Miundombinu nafikiri hasa kwa upande wa watumishi kwenye habari ya miundombinu tuzungumzie kwenye vitendea kazi mahala pa kazi. Hivyo vinatakiwa viangaliwe sana, kwa sababu kuna wakati watumishi wakiwa maeneo ya kazi wanapata changamoto ya vitendea kazi. Na ukiangalia kwa mfano kwenye, labda tuchukulie kwenye vituo vya afya, unaweza ukakuta sio kwamba madaktari au wauguzi walioko pale wanashindwa kufanya kile kitu, uwezo wa kufanya wanao, lakini changamoto inakuja kwenye vitendea kazi. Na wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto hata kwenye mazingira ya majengo, kwamba unaweza ukakuta kuna vitengo vingi vinatakiwa viwepo, lakini sasa kuna ufinyu wa nini, wa majengo.
Naam.
Kwa hiyo inapelekea kwamba jengo moja au chumba kimoja kikatumika kwa shughuli mbili tatu tofauti.
Kwa dakika moja kwa kumalizia, nini hasa na unawaambia wananchi kwa ujumla kuhusiana na siku ya Mei Mosi, hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam? Tunajua kitaifa itafanyika Dodoma.
Dodoma ya.
Naam.
Mimi ni waombe watumishi wa umma na Watanzania wote wanaotazama wafike kesho uwanja wa Uhuru, pale shamba la Bibi kwa Mkapa, lakini pia kwa watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wote ambao wanaovutiwa kwamba yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam akasema mimi nahitaji nishiriki mkoa wa Dar es Salaam, basi wafike, kwa sababu kutakuwa kuna mambo mazuri, na tunategemea pia mgeni wetu rasmi kuwepo pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla atakuwepo mgeni rasmi, lakini pia kutakuwa kuna burudani kadha kadhaa. Lakini kwa wakati huu pia naozungumza, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kuna mabonanza sasa hivi yanaendelea, wanaweza kufika.
Naam. Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa ITV, tamati ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha tulikuwa naye hapa Bwana Helfrid Mpolo. Huyu ni kaimu mratibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa zaidi tulikuwa tukizungumza hapa kuelekea siku ya Mei Mosi, ikiwa na kauli mbiu isema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu. Kitaifa itafanyika Dodoma, lakini pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam watafanya katika shamba la Bibi, uwanja wa shamba la Bibi ambapo mwanzoni ulikuwa ni uwanja wa Taifa, kwa sasa ni uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru. Ulikuwa uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru sasa hivi.
Naam. Nikutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, mtazamaji wetu wa ITV.